Hiyo ballot. But we did not, because we are nationalists. And many people had doubts ya kwamba ati sisi watu ya hapa Mlima Kenya tunaweza pigia mtu ya area zingine. Na nikawaambia that time, sisi si wa kabila. Na ndio tukawacha ile Uhuru alikuwa ametuambia, tukawacha Mwaura, tukaenda kwa William Samoei Ruto. So when we call for our unity, let people not equate our call for unity to tribalism. Sisi, we are calling for unity kwa sababu ya ile hasara tumeenda when we were not united. Na sisi si wajinga, sisi ni watu werevu. In the year 1992, during the first multi-party elections, as a region we were divided. The people of Nyeri wakasimamisha Mwai Kibaki, wakaungwa mkono na watu ya Kirinyaga, wakaungwa mkono na watu ya Embu, Meru, Tharaka Nithi, Laikipia and half of Nyandarua. Kibaki akapata 1.1 million votes. Watu ya Murang'a wakasimamisha Kenneth Matiba, akaungwa mkono na watu ya Kiambu, watu ya Nairobi, watu ya Nakuru, akaongezwa kura ya watu ya Kakamega, akapata 1.4. Total 2.5. Moi akapata 1.9, akatushinda. Tukakaa nje miaka 5, tukaumia. 1997 we even made the mistake worse. Wengine tukaenda kwa Matiba, wengine kwa Kibaki, wengine tukapotea tukaenda kwa Ngilu. Moi akatushinda, tukakaa nje. But from the year 2002 we learned our lessons. And we decided never again shall we be out of government. Tukaungana to a man across the region, tukasema ni Mwai wa Kibaki. Akapita 3.6 million votes. 2007, the rest of Kenya was galvanized against us. But because we are united to a man, Mwai Kibaki was elected as president. In the year 2013, again, we united to a man. Uhuru Kenyatta akakuwa president. Martha Karua akajaribu kusimama, watu wa Kenyatta wakamwambia chukua 20,000 upumzike. Peter Kenneth alikuwa hapo 38,000. 2017 again Uhuru Kenyatta. 2022 again tukaungana. Tukasema ni William Ruto, Rigathi Gachagua. 87% of this region. 13% ikakuwa pande ile. So when I heard some people starting a narrative to divide this region, ati watu ya Murang'a, sijui watu ya Nyeri, sijui watu ya Kiambu, nikaona hatari. Because I know the danger of this region ever being in opposition by not being united. Na mimi ndio nikasema the 13% that did not vote for President William Ruto, nikaanza kuunganisha. Nikasema watu wote waungane, wale walikuwa ya William Ruto, wale ya Azimio, nikasema watu wote waungane. Kaneda hitirie. So some people who don't understand this region wakaanza kusema hiyo ni ukabila. We are not tribal, we are just intelligent. And we know our relevance in the national political discourse is informed by our unity and our numbers. And I cannot allow our relevance in the national political equation to be diminished by a disunity. So those who are uncomfortable with that unity, I'm sorry, there's nothing I can do. This region must be united. I am uniting this region behind President William Ruto. I have seen some people coming to lecture us about tribalism. Sisi tulipatia President William Ruto 87%. Wewe kwenu hamkufikishia 20%. Na unakuja hapa kuanza kutuambia mambo ya unity, ati mambo ya tribalism.
Why don't you spend your time kwenu to mobilize the 80% behind President William Ruto kuliko kuja kusumbua sisi hapa? And I want to tell people, don't come to the mountain to lecture us about unity and disunity and tribalism. You have no capacity. Huna. Wewe kwenu watu hawakuchagua President William Ruto. Na wewe umepewa kiti kubwa courtesy of our vote. Sisi ndio tulimpea rais, amekuwa rais. Amekupatia kazi. Wewe umekuja hapa kuanza kutusi sisi na kuita watu ya Mlima Kenya na Rigathi Gachagua wa kabila. Wewe enda kwenu utafute ile kura haikuwa ya William Ruto umuletee. And let me say, let people not underestimate the intelligence of our people. Our people know that unity is strength. And the more you oppose this unity, the more united the people of Mount Kenya become. And sisi tuko hapo. And I want to say, I know my job as principal assistant to the president. And all the work he has given me, I have done. Na naendelea. Amenipa kazi ya kahawa, majani chai na sukuma. Amenipatia maneno ya kuunganisha donors wote wazungu, nimeunganisha. Ameniambia county governments weka mzuri, nimeweka. Ameniambia wakati ya mafuriko mtu asikufe, nimefanya. Wakati ya kiangazi nimefanya. Kazi yote mimi naendelea kufanya. Lakini mimi I have only two bosses. President William Ruto and the people of Kenya. Two.